Mtazamaji wa Global TV, hapa ni Ununio ambapo ndipo Zacharia Hanspoppe anaishi hapa. Tumekuja hapa nia na madhumuni ni kufahamu kwa ndugu jamaa na marafiki ratiba ikoje ya msiba, lakini pia kwao alikuwa ni mtu wa aina gani na wamepoteza mtu ambaye alikuwa ni muhimu kwa namna gani katika familia yao. Kumbuka pia alikuwa ni shabiki na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi katika klabu ya Simba Sport Club. Mwenzangu ni Esther Msofe ambaye yupo nyuma ya kamera. Jina langu ni Irene Kilango. Pole kwanza kwa msiba baba yangu.
Asante sana, pole kwa wote.
Asante, heshima yako baba.
Nashukuru sana. Habari za kazi?
Salama kabisa. Tungependa uwaambie Watanzania, mashabiki wa Simba, lakini pia wadau wote wa soka, nini chanzo cha kifo cha marehemu, lakini pia ratiba zimekaje?
Chanzo cha kifo cha marehemu mwenyewe alikwisha kieleza tayari, nafikiri kila Mtanzania anakifahamu kupitia idara hii ya michezo. Sitaweza tena kukirudia kwa sababu kinafahamika. Lakini matayarisho ya haraka haraka ni kwamba kutakuwa na kikao cha wanafamilia jioni ambacho kitapanga utaratibu mzima wa mazishi ya marehemu, kwamba lini mwili utaagwa na ataenda kuzikwa. Kuzikwa definitely atazikwa Iringa, atazikwa lini na ataagwa lini. Jioni tunategemea kutoa hiyo taarifa.
Moja ya taarifa ambayo imekuwa ikisambaa kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na watu watulie, lakini Jumanne ndio siku rasmi ambayo marehemu Zacharia Hanspoppe ataagwa hapa nyumbani kwake Ununio. Hili limekaaje?
Hapana, kama taarifa zitakuwa hivyo basi zinaweza zisiwe sahihi. Tulikuwa tunategemea kulingana na hali halisi na ugonjwa huu tuliokuwa nao, kama ratiba itakuwa imekaa sawa, nafikiri Jumatatu watu watatakiwa kuaga and then Jumanne tutakuwa tumesafiri na Jumatano tuweze kumzika kama tutakubaliana, sababu hali ni ngumu ya ugonjwa wa corona, huwezi kuweka watu siku zote hizo. Sawa.
Okay. Vipi kuhusiana na wafanyakazi wenzake, lakini pia umezungumzia makampuni yake kabla hatujaanza kurekodi hapa kwamba kuna baadhi ya makampuni yake na wewe ni mmoja wapo. Huko taarifa zinaendeleaje? Kuna vitu ambavyo vimestop mpaka sasa ili kupisha katika msiba huu?
Hapana, hakuna kitu chochote kilichosimama. Hakuna kitu kilichosimama. Msiba huu wa Bwana Zacharia Hanspoppe ni sawasawa kama nchi. Wakati Rais Magufuli amefariki, nchi ilisimama au shughuli zilisimama? Ziliendelea. Kwa hiyo shughuli zinaendelea kama kawaida. Sawa.
Wana Simba, mashabiki wa Simba, lakini pia wadau wa soka Tanzania, ungependa kuwaambia nini wewe kama mmoja ya mtu wa karibu sana wa HANSPOPE?
Ninachoweza kuambia ni tutulie, tuwe na mshikamano, kwa sababu Zakaria alipenda sana, alikuwa na upendo, alikuwa na mshikamano, alikuwa anapenda michezo sana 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 sana. Kwa hiyo tuwe watulivu tu, tuendeleze pale ambapo tunachotakiwa tuwe. Kama Watanzania tunatakiwa tuwe wamoja, tupende michezo, tupendane, tuwe na malengo yanayofanana, tusiwe na chuki.
Umeniambia hapo mwanzo kwamba wewe ni mfanyakazi wa HANSPOPE, mmoja wa wafanyakazi wake. Ni mtu wa aina gani na kimaisha ya kawaida, kwa channel shabiki wa Simba yupoje?
Ni kweli kwamba mimi ni mmoja wa wafanyakazi wake wa karibu. HANSPOPE marehemu alikuwa ni mtu mpole, mchangamfu, mnyenyekevu, msikivu, mwenye bidii, mwenye nidhamu, mwenye kujituma mpaka kufikia hapa alipokuwa amefika katika mambo yote yanayohusu maisha.
Wana Simba, wadau wa soka, neno lako ambalo ungewatia faraja kidogo kama wote ambao wameumia baada ya kupata pengo hili la kupoteza mpendwa wao Zacharia Hanspoppe.
Turudi tu kwenye maandiko matakatifu katika sehemu zote mbili, ya Wakristo na Waislamu. Bwana alitoa, Bwana alitoa na Bwana ametoa. Jina lake liendelee kuhimidiwa siku zote.
Pole sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni mfanyakazi wa Zacharia Hanspoppe ama marehemu Zacharia Hanspoppe ambaye yupo katika moja ya makampuni yake. Hapa ndipo katika eneo la Ununio ambapo ndipo makazi yake. Mjumbe huyo wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Zacharia Hanspoppe. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, hapo awali alizungumza mmoja ya mfanyakazi wake.
Hivi hapa yuko mwingine. Heshima yako baba.
Asante, nashukuru.
Pole sana.
Asante.
Majina yako?
Mimi naitwa Peter John Muhulo. Zakaria Hanspoppe alikuwa ni mkurugenzi wangu.
Ndio.
Mimi nimeanza kufanya kazi kwake toka 2007. Na kwenye kampuni yake mimi nilikuwa kama chief of driver instructor. Na tuna chuo pale ndani cha kutrain madereva ambao wanaenda nje kupeleka mizigo mbalimbali, especially mafuta nchi jirani. Sasa wale madereva huwa Zakaria aliweka utaratibu kwamba wapate mafunzo ya weledi ili kuhakikisha wanafanya kazi bila kubahatisha. Mimi ndio naratibu mafunzo, nasimamia, nafundisha na mwalimu mwenzangu pale, lakini pia nasimama kama kiongozi. Kwa haraka haraka naweza nikasema hivyo.
Na unamfahamu vipi sasa Zacharia Hanspoppe kwa upande wako?
Kwa upande wangu namfahamu kama mtu mkarimu, mpole, mtu mwenye msaada, mtu ambaye wafanyakazi wake alikuwa anatuchukulia kama sehemu ya familia yake na kujali shida zetu, lakini pia kutuelekeza pale anapoona anahitaji kutufanyia hivyo. Lakini pia nilikuwa naona watu mbalimbali wanakuja pale, walemavu wanachukua misaada, lakini pia pamoja na kuwa kwenye mambo ya michezo, mimi namfahamu zaidi kwenye mambo ya kazi. Kwenye michezo sikuwa sana, kwa sababu nilikuwa nimejikita zaidi kwenye kusimamia kazi zake kadri alivyoniamini. Na alikuwa na tabia kwamba akimwamini mtu amemwamini, na alikuwa anapenda sana mtu mwaminifu, msema ukweli, lakini pia alijenga heshima kwenye kampuni. Watu waheshimiane, watu wasigombane, wasitukanane, wasaidiane, na viongozi wote tulifanya kazi kama timu. Na hilo ndio kubwa aliyotuachia sisi kama silaha ya kuhakikisha kampuni inasonga mbele.
Kuna pengo lolote ambalo litaonekana pengine baadaye kufariki dunia?
Pengo lipo kubwa. Mkurugenzi ni mkurugenzi. Zacharia Hanspoppe alikuwa ana wafanyakazi wengi, na hao wafanyakazi wengi wana familia zao, familia maisha yao wanategemea wafanyakazi. Lakini pia kwenye uongozi mwenye nacho ni mwenye nacho. Ingawa tunaamini familia ya Hanspoppe ni kubwa, na ndugu zake wapo na watasimama imara kuhakikisha kampuni inaendelea, lakini yeye kama yeye pengo lipo, inabaki historia na kufuata yake mazuri.
Kwa katika upande wa soka alikuwa anaonekana ni mkali kidogo, alikuja na kauli mbalimbali kama nitakupiga kirungu na kauli nyingine ambazo zilikuwa zinaonekana kwamba Zacharia Hanspoppe sio mtu wa masihara kabisa. Huko katika upande wa kazi,
Kwenye upande wa kazi, kama nilivyosema awali kwamba alikuwa akimwamini mtu amemwamini, na wote tulipewa majukumu, lakini hakuwa mkali vile ulivyokuwa unafikiria. Alikuwa ni mpole sana, na ukifanya kosa anakuita ofisini. Kwanza anataka kujua kwa nini kosa umefanya, au kama kazi imeharibika anataka kujua kwa nini imeharibika, umefanya makusudi, bahati mbaya, umegafilika, anakuelewesha. Nakumbuka mimi toka 2008 sijawahi kusikia amefukuza mtu kazi. Hata madereva akifanya makosa tusikia amweke tu apumzike, baadaye atajifunza kitu. Hakuwa mkali watu wanavyofikiria. Sijui kwenye mpira huko, kwa sababu ni kweli mimi naipenda Simba, lakini si mkereketo wa kivile, kwa sababu niliogopa kuchanganya kazi na michezo. Lakini sisi kama wafanyakazi, yule alikuwa zaidi ya baba yetu.
yeye ni chanzo cha wewe kuipenda Simba? Na ofisini kwake alikuwa akipenda watu waipende Simba tu, ama kulikuwa kuna utani ule ambao umezoeleka wa Simba na Yanga?
Na mimi Simba naipenda toka zamani, kabla hata sijajua kuna mtu anaitwa Zacharia Hanspoppe. Na nilikuwa napenda Simba, lakini sikuwahi kuwa mwanachama. Nilikuwa napenda tu, lakini hakuwa na utaratibu wa kusema eti wafanyakazi wake lazima wawe Simba. Angalia, kuna mdogo wake anaitwa Aldo, Yanga kindakindaki yule. Lakini sijawahi kusikia hata siku moja wanagombana mpira.
Wake.
Ya mdogo wake kabisa, baba moja mama moja, anaitwa Aldo Pope. Yeye ni Yanga kindakindaki. Lakini sijawahi kusikia wanagombana. Sana sana huwa anasema nikupe tiketi. Hata sisi sote ambia nikupe tiketi. Kwa hiyo pale watu wako huru kufuata timu wanayopenda. Walikuwa lazimishi kama mkurugenzi.
Ikitokea Simba imefungwa alikuwa yupo namna gani akija kazini? Na ikiwa imeshinda je, alikuwa yupo namna gani?
Wakati mwingine Simba ikifungwa alikuwa aji kabisa. Labda alikuwa hapendi kutaniwa, sijui. Lakini Simba ikishinda hata sisi tulikuwa na vizia tunakopa kabisa. Alikuwa anafurahi sana. Kwa hiyo ukiona mpango wa kukopa unangojea Simba ishinde.
Mlikuwa mnakopa.
Alikuwa anafurahi sana. Na alisema ile ni starehe yake, ndio starehe yake pekee. Si mlevi, ashughulike na mambo ya anasa. Akasema anasa yangu mimi ni kupenda mpira. Yeah.
Ili Julai 3 nakumbuka Simba alifungwa pale bao moja katika dimba la Mkapa. Hiyo siku ama hiyo wiki ilivyoanza, ofisini alikuwa namna gani? Lakini pia kama unakumbuka Azam Sports Federation Cup finali ilikuwa pia kati ya Simba na Yanga kule Kigoma. Alikuwa wa namna gani baada ya Simba kushinda? Ukianza Julai 3 ambapo Simba ilifungwa na baada ya tarehe 25 Julai.
Sisi kazini kwetu alikuwa yuko vizuri tu. Yaani yeye achanganyi kazi na mpira. Anasema ile ni starehe yake baada ya kazi. Kwa hiyo akiwa eneo la kazi anakuwa yuko vizuri tu. Alikuwa hana shida yoyote. Ya sisi tulikuwa tunaelewa kwamba moyoni kuna kitu kinamsumbua. Lakini kwetu sisi kama wafanyakazi alikuwa yuko vizuri tu, hakuwa na shida yoyote. Na hata ukimuuliza wakati mwingine, mimi niliwahi kumuuliza vipi mzee, anasema hayo mambo ya mpira yaache kama yalivyo. Mpira unadunda, chochote kinatokea. Na ndio maana ya mpira. Basi anakujibu hivyo, sasa huwezi kuendelea tena kumuuliza uliza.
Na mwisho kabisa, ungependa kuambia nini wanasimba, Watanzania, wadau, ndugu jamaa na marafiki ambao wamempoteza mpendwa wao Zacharia Hanspoppe?
Wanasimba napenda kuambia washikane zaidi walivyoshikana toka mwanzo, wafuate yale mazuri yote ambayo alikuwa anayafanya, alikuwa anayatarajia kwamba hata kama yeye hayupo wao wapo. Wamwenzi kwa kufanya vizuri, wachezaji wamwenzi kwa kucheza kwa bidii, waaminifu, viongozi wamwenzi kwa kuongoza vizuri. Lakini sisi wafanyakazi pia kwa niaba yao nasema sisi tutashikamana zaidi ya mwanzo kuhakikisha kampuni yetu inazidi kusimama na inasonga mbele ikiwezekana zaidi ya mwanzo. Na Watanzania wetu wapenda michezo na wasafirishaji, basi tumuombee zaidi. Lakini tujaribu kufanya mazuri zaidi. Yeye alipenda sana watu wafanye mazuri, alipenda watu wawe na huruma, alipenda watu wasaidiane, waelimishane. Kwa sababu nakumbuka hata mimi nilivyokuwa nasoma alichangia sana kusoma kwangu ili nisimamie vizuri kazi zake. Mtu mwingine anafikiri kwamba huyu mtu nagharamia kumsomesha sio ndugu yangu, ni mfanyakazi tu. Mwisho wa siku anaweza kaondoka aenda fanya kazi sehemu nyingine. Hakuwa na roho hiyo. Kwa hiyo na wafanyakazi tuwe na roho hiyo ya ukarimu na upendo. Na tumuombe mkurugenzi wetu kwa aliko, basi Mungu amweke mahali anapostahili.
Amina, inshallah. Pengine kuna ratiba zote ambazo mpaka sasa unazo za kuja kuagwa, lakini pia za mazishi?
Sina ratiba, kuna kamati imeundwa ya mazishi ambayo ina watu wameshateuliwa, wao wana hiyo ratiba. Nafikiri kwenye ile kamati kuna Kanali Ndonde, kuna Fred Njoamwasi Katito, kuna Engineer Raymond Swai, na nafikiri wapo na wengine sijawajua vizuri. Wao wana ratiba kamili. Nadhani kama tutaendelea kuwa pamoja baadaye labda jioni mnaweza mkapata ratiba kamili.
Pole sana baba.
Asante, nashukuru pia kufika kwenu.
Asante. Mtazamaji wa Global TV, huyo umemsikia ni moja ya wafanyakazi wa Zacharia Hanspoppe. Amezungumza mengi namna ambavyo Zacharia aliupenda mpira hasa Simba Sport Club. Naitwa Irene Kilango, nilikuwa na Esther Msofe. Hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.